Kwa hiyo athari ya kulaaniana, mume na mke wakilaaniana, yanayotokea baada ya kulaaniana ni mambo manne. Kwanza ni suqutul haddaini, hadi mbili zitapomoka. Mume hadi ya kutukana itapomoka kwa sababu amelaaniana, na mwanamke hadi ya zina itapomoka kwa sababu wamelaaniana. Hakutakuwa tena na hadi baada ya li'an. Athari ya pili ya li'an ni zawalul firashi, yani wakishalaaniana ndoa inavunjika otomatikian, hakuna talaka. Baada ya li'an pale pale ndoa inavunjika, hakuna tena talaka. Athari ya tatu, nafyul waladi anir rajuli, yule mtoto ambaye mumewe amemkana atakuwa si mtoto wa mume yule baada ya li'an, atakuwa ni mtoto wa mama yake. Athari ya nne ni at-tahrimul muabbad, watakuwa ni haramu milele kuoana. Baada ya li'an hawataruhusiwa na sheria maisha yao kuoana, ndiyo moja kwa moja hakutakuwa tena na ndoa baina yao. Kwa hiyo baada ya li'an athari zinazopatikana ni hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani aelezea asema, walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu biarba'ati shuhadaa fajliduhum 80 jalda, biarba'ati shuhadain fajliduhum 80 jalda, na wale wanaowasingizia wake zao wanaojihifadhi kwa zina kisha hawakuja na mashahidi wanne, wapigeni mbati 80. Wala takbalu lahum shahadatan abada, na baada ya hapo ushahidi wao usikubaliwe kabisa. Wa ulaika humul fasiqun, na hao ndio watu waovu. Walladhina yarmuna azwajahum, na wale wanaowatuhumu wake zao, walam yakun lahum shuhadau illa anfusuhum, na hawana mashahidi isipokuwa wao wenyewe. Fashahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah, ushahidi wa mmoja wao ni ushahidi mara nne. Annahu la minas sadiqin, innahu la minas sadiqin, kwamba yeye ni katika wakweli. Walkhamisatu, na mara ya tano, anna la'nata Allahi alayhi in kana min alkadhibin, kwamba laana ya Mwenyezi Mungu itamshukia ikiwa ni katika waongo. Wayadra'u anha aladhaba an tashhada arba'a shahadatin billah innahu la min alkadhibin, na mwanamke naye atajiepushia adhabu, atajiondoshea adhabu akishuhudia mara nne kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba mumewe ni muongo katika yale anayoyadai. Walkhamisata anna ghadhaba Allahi alaiha in kana min as-sadiqin, na mara ya tano atasema ghadhabu za Mwenyezi Mungu zimshukie ikiwa ni katika wakweli, yani mumewe. Hiyo ndio li'an, ni mume na mke kulaaniana pale mume anapomtuhumu mkewe kwamba amezini au amezaa mtoto nje ya ndoa na akawa hana ushahidi. Mume kama hakuleta mashahidi wanne na akamtuhumu mkewe atapigwa bakora 80. Na ikiwa atalaaniana na mkewe, basi adhabu itaondoka na watakuwa wameachana moja kwa moja, hakutakuwa tena na ndoa baina yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.